For the time to fellowship with Jesus
Lazima utafute muda wa kuweza kuwa na ushirika naye
so that you can commune with him.
ili uweze kushirikiana.
So make sure that you have that moment
Hakikisha una huo muda
that you would meditate upon him.
ambao unatafakari juu yake,
You want to meditate upon his love.
unautafakari juu ya upendo wake,
Meditate upon his goodness.
utafakari juu ya ule uwema wake.
Just feel the way he loves you so much.
Hebu ujaribu kuhisi jinsi anavyokupenda wewe,
Make him to be part of you.
umfanye awe sehemu yako, Ushirikiane naye.
Fellowship with him. You know, there are people who don't have any time for God.
Unajua tunao watu ambao hata hawana mpango, hawana muda na Mungu.
But I want to encourage you today.
Nataka nikutie moyo leo,
When you are planning your schedule,
unapopanga ratiba zako,
make sure that you are going to have a time for him.
uhakikishe kwenye ratiba yako una muda na Mungu.
Give him the first priority.
Umpe nafasi ya upendeleo.
When you wake up very early in the morning,
Ukiamka asubuhi mapema,
take your time to tell him, Lord, I love you much.
umpe muda, mwambie Mungu nakupenda sana.
Jesus, you are my story.
Wewe Yesu, wewe ndo hadithi yangu, nimeamua kukufuata.
I have decided to follow you. You know, there was a day I was doing this when I got saved.
Unajua kuna siku nilifanya hivi nilipokuwa nilipoumwa.
Because I wanted Jesus maybe to I can see myself if I'm saying the right thing.
Kwa sababu nilikuwa najiona kama mwenyewe naongea maneno sahihi.
I would put a mirror in front of me.
Nilikuwa naweza kuweka kioo mbele yangu
Then I'm start telling Jesus the way I love him,
na naanza kumwambia Yesu jinsi ninavyompenda,
so that I can see how I'm expressing myself.
ili niweze kuona jinsi gani mwenyewe ninavyojielezea kwa Mungu.
I was thinking I was not doing enough.
Na nikawa naona kama sifanyi vile ninavyotakiwa.
So I'm putting a mirror there, telling Jesus I love you.
Nikawa naweka kioo pale, nikamwambia Yesu nakupenda.
And I could tell myself, here Samuel, the Samuel I'm seeing in the mirror,
Na nilikuwa najiambia mwenyewe, Bwana unaje? Huyu Samueli naye muona kwenye kioo hapa, lazima umpende Yesu.
you must love Jesus. Jesus is your savior.
Yesu ni mwokozi wako wewe.
And I remember one day, my wife met me doing that and she asked me, what are you doing?
Na nakumbuka siku moja mke wangu akaniona nikifanya hivyo, akaniuliza unafanya nini?
I didn't know she was coming.
Sana sikujua kama naingia.
And I told her, I was telling Jesus that I love you.
Nikamwambia Yesu nampenda.
And she asked me, have you to do that?
Amen.
You have to put a mirror to tell him.
Kwani lazima uweke kioo ndio umwambie?
And I told her I wanted to see myself,
Na nikamwambia nilitaka nijione mwenyewe
to know if I'm doing it the right way.
ili nijue kama nafanya ile vile inavyotakiwa au la.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Make time with Jesus.
Uwe na muda na Yesu, shirikiana naye, umfanye rafiki yako.
Communion with him. Make him your friend. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Walking with Jesus means following him.
Tembea na Yesu inamaanisha ni kufuatana naye.
One of the things that is very difficult in life
Moja kati ya vitu vigumu sana katika maisha
is to follow someone.
ni kumfuata mtu.
I'm telling you,
Nawaambia kweli,
it is not easy to follow.
sio rahisi kufuata.
And that's why Jesus said
Na ndio maana Yesu akasema,
that if you want to follow me,
ukitaka kunifuata
you must deny yourself
unatakiwa ujikane mwenyewe
and you take your cross,
na ubebe huo msalaba wako na unifuate.
then follow me. Because following
Kwa sababu kufuata
requires a sacrifice.
unahitajika sadaka.
Sometimes you deny yourself.
Kuna muda utakuwa unajikane mwenyewe,
You deny your rights.
unataka kukana hata haki zako zingine.
You deny the things that you know are good for you, maybe.
Kuna baadhi ya mambo ambayo unaona haya ni mazuri kwangu, unataka kuyakane, lakini kwa sababu unataka kufuata, unafuata Yesu.
But because you want to follow, you follow Jesus. That's why Peter one day asked Jesus,
Na ndio maana Petro siku moja akamuuliza Yesu,
we left our families.
tumeacha familia yetu, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe.
We left everything. We followed you. Oh, Jesus, our master.
Kama Yesu wewe Bwana wetu, tunaenda kupata nini?
What are we going to get? Daniel, you left your country.
Umeacha nchi yako Danieli, umeacha familia yako, umetoa hiyo sadaka, umekuja huko Afrika.
You left your family. You have paid all the sacrifice to come here to Africa. I think those were the questions
Na pia unaweza kuwa na swali
that Peter was asking Jesus.
ambalo Yesu akawa anamuuliza Yesu, Petro anamuuliza Yesu, tumeacha familia yetu nyumbani, tumekuja kufuata wewe, tutaenda kupata Nini?
We left our family back and we came to follow you. What are we going to get? And Jesus told the disciples, you are going to receive the hundredfold, and then you are going to get the eternal life.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, mtaenda kupokea asilimia zaidi na mtapata uzima wa milele.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a blessing
Kunazo baraka zaenda kumfuata.
of following. When you follow Jesus, there is a hundredfold for you.
Unapomfuata Yesu kuna asilimia nyingi za baraka.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a hundredfold for you.
Kuna asilimia za kutosha za kufuata.
You know, when I was coming,
Unajua nilipokuwa nakuja
I got a message
nilipata ujumbe,
that my mom that I love so much
mama yangu nayempenda sana anaumwa, anataka kwenda hospitali.
is very sick. He needed to go to the hospital. And when she went to the hospital,
Alipofika hospitali
she was disorganized, she was diagnosed with a problem that needed a surgery.
alikuwa amegunduliwa ana tatizo ambalo linahitaji upasuaji,
Now I am a place I cannot help.
na mimi niko mbali na siwezi kutoa msaada.
So I was asking the Lord, what am I supposed to do?
Nikawa namuomba Mungu, nifanye nini hapa?
But I remember this word.
Na nikakumbuka neno hili, wale walioacha familia zao wakamfuata wakaenda kupokea maradufu zaidi.
Those who left their families and they follow me, they are going to receive the hundredfold. Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Indeed, I believe so.
Na mimi naamini hivyo, kwa sababu kesho
Because tomorrow, my mom will go under surgery.
mama yangu anaelekea kufanya upasuaji.
Because what we needed to do, the Lord has opened the door for us.
Tunachohitaji ambacho tunataka kufanya, Mungu ameshafungua milango tena.
What a mighty God we serve.
Utukufu kwa Mungu tunasema.
What a mighty God we serve.
Je, Mungu tunamtumikia ni wa ajabu sana, ni mwaminifu.
He is so faithful. My brethren, I want to encourage you as I come to the end of my sermon.
Ndugu zangu, nataka niwatie moyo ninapohitimisha somo langu, umfanye Yesu awe rafiki yako, tembea naye, hata kuangusha, hata kuacha, hata kusahau.
Make Jesus to be your friend. Walk with him. He will never fail you. He will never leave you. He will never forsake you. He is a good friend.
Ni rafiki mwema.
There is a singer who sang this song.
Kuna wimbo na mwimbaji akaimba wimbo huu, rafiki wa aina gani tunaye Yesu?
What a friend we have in Jesus. He is so a close friend to us.
Kaimba Yesu kwetu ni rafiki wa karibu sana, anatupenda sana.
He loves us so much. May you love him.
Umpende Yesu, uishe ule urafiki wako na Yesu.
Renew your friendship with him. Tell him, Lord, I love you more.
Mwambie Yesu, nakupenda, nataka nikufuate zaidi, nataka nikusikie zaidi, nataka niwe mwanafunzi wako, nataka niwe mfuasi wako, sitaki niharibiwe Yesu.
I want to follow you more. I want to hear you more. I want to be your disciple. I want to be your follower. I don't want to be distracted, Lord. My prayer, Lord, is to follow you in the name of Jesus.
Maombi yangu Bwana ni kukufuata katika jina la Yesu.
I want you to take some moment to pray for your spirit.
Nataka uwe na muda wa uombee roho yako, iombee mwenyewe.
Pray for your soul.
Hebu iombee nafsi yako wewe.
Pray for your faith.
Uwe na muda kuiombea imani yako.
Tell the Lord, Lord, I pray
Umwambie Bwana kile ninachoomba katika jina la Yesu, kwamba Baba unanisaidia uwe rafiki, niwe rafiki yako, unaenda kunisaidia tembea pamoja nawe.
in the name of Jesus that you are going to help me to be your friend. You are going to help me to walk with you. Tembea, tutembee na Yesu.
Yes.
Tumibaji akasembea, tembea na Yesu.
The certain singer saying, walk with Jesus.
Tembea na Yesu we.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tembea na Yesu.
Oh, amen.
Tembea na Yesu.
Yeah, amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tembea na Yesu. Na Yesu.
Amen.
Tembea na Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.